Uhali gani mtazamaji wa GTV, karibu kwenye exclusive interview na moja kati ya watu muhimu sana katika tasnia ya siasa kwa vijana wanaochipukia. Tupo na Justin Adam Ndayanda, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akichukua taaluma ya uandishi wa habari. Na mimi naitwa Mix Smith, ni mtangazaji ambaye nahusika leo kuletea haya mahojiano moja kwa moja kutoka hapa Kigamboni. Cha msingi ni kuwa karibu na sisi kupitia peji zetu za kimitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na YouTube kama GTV au GTV Media. Instagram, YouTube tunapatikana kama GTV. Subscribe pale, like, share, comment, tuma maoni yako, tuambie kitu gani tuweze kuongeza ili uweze kuwa mjanja ambaye unaweza kupata kila siku kupitia GTV Media. Kama nilivyokuambia, tupo na bwana Justin Adam Ndayanda, ni kijana ambaye tuko naye kufanya naye mahojiano kwa siku ya leo. Bwana Adam, kwanza ningependa kwanza kukushukuru na kukupa pongezi kwa kile ambacho umekifanya kwa kuonyesha uthubutu mkubwa kama kijana na kutia nia kugombea jimbo la Buyungu Kongwa Vijijini. Hiyo kwako kwanza ni shukrani kubwa sana.
Mimi nipende kukushukuru ndugu mtangazaji kwanza, na mimi kwa pekee kabisa ni washukuru GTV kwa nafasi hii ya pekee ambayo wameweza kunipatia. Binafsi mimi ni kijana ambaye nina ndoto kubwa sana ambaye bado ndo naanza sasa nachipuka, pamoja na kwamba kuna mambo mengine kwa nyuma yameanza, lakini sasa hivi ndo nimeanza rasmi safari hii ya siasa. Naona kwamba tunahitaji kuweza kumove on, kwenda mbele zaidi ya pale ambapo tulikuwa tunafikiria. Binafsi nashukuru sana GTV kwa nafasi hii.
Kwanza kabla tujaenda mbali sana, tuzungumzie, tuanze kumjua bwana Justin ni nani, kazaliwa wapi, amesoma wapi, mpaka hapa alipofikia. Kidogo historia fupi, wanaokutazama sasa hivi kupitia GTV waweze kumfahamu vizuri bwana Adam.
Justin Adam Ndayanda ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mzee Ndayanda. Amesomea shule, amezaliwa kijiji cha Gwarama, amesomea shule ya msingi Gwarama, shule ya sekondari Muhange Sekondari, lakini shule karibu tu na kile kijiji cha Gwarama. Lakini amesomea shule ya sekondari kidato cha 5 na cha 6, shule ya sekondari Nyarubanda kule Kigoma, Kigoma vijijini, wilaya ya Kigoma vijijini. Lakini kwa sasa nipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikisoma uandishi wa habari na utangazaji toka ndaki ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, pale School of Journalism and Mass Communication. Pale ndipo nilipo nikiwa naendelea na masuala haya ya uandishi wa habari, lakini pia ni mwanasiasa kwa kuzaliwa, yani kwa maisha yangu nafanya vitu vya kisiasa, ndio maana naona nimeamua kuingia kwenye kila ambacho nafsi inanisuta kuweza kukiishi.
Kabla ya kwenda mbali sana, kwa nini ulichagua kusomea uandishi wa habari na sio taaluma nyingine?
Nasoma uandishi wa habari kwa sababu kwanza naupenda katika damu yangu. Lakini cha pili, uandishi wa habari, naamini kusoma uandishi wa habari unanifanya mimi niweze kuwa exposed katika vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa kila siku. Mwandishi wa habari ni mtu ambaye kila siku anafanya kazi ya kutambua kinachojiri, kuwafahamisha watu kinachoendelea. Tunaposema uandishi wa habari ni kazi, ni research, ni kama utafiti ambao lengo lake ni kufanya utafiti, kujua ukweli, kuchakata na kuwafikishia watu ambao wanataka kusikiliza, kwa maana kwamba wananchi waweze kusikiliza, ama tunasema audience waweze kusikiliza. Kwa hiyo kwa ufupi, mimi nahitaji kuishi na jamii, niweze kuisaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa nikiangalia bila kupitia nafasi hii, kuna uwezekano nikashindwa kuweza kutoa kile ambacho nafsi yangu inacho. Ndio maana unaona nimeingia kwenye uandishi wa habari. Ni kitu ambacho nakipenda toka kwenye damu, ni kitu ambacho nimekiishi kwa muda mrefu, lakini zaidi mimi nimeishi maisha mengi sana, wananiita multipurpose guy, kwa maana kwamba na mambo mengi sana. Nikiingia kwenye uchumi niko vizuri, nikiingia kwenye mambo ya siasa niko vizuri, mambo ya kitamaduni niko vizuri, nikiingia kwenye mambo ya kijamii niko vizuri. Kila sekta kiufupi nimekuwa nikijaribu kufuatilia niweze kujua, kwa sababu dunia hii ukiona kitu kimoja kama utoboa.
Wewe ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa taaluma ya uandishi wa habari, lakini pia umeamua kuingia kwenye siasa rasmi. Mimi nipende kwanza kufahamu katika ngazi ya kusoma kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo sasa hivi, ulishawahi kuwa kiongozi katika nafasi yoyote toka umeanza?
Now,
Tujitahidi sauti. Mimi wote wote tujitahidi sauti.
nikushukuru ndugu mtangazaji. Kwanza safari yangu ya uongozi ilianza mwaka 2007 nikiwa darasa la 3. Ambapo nilianza safari hiyo nikiwa monitor tu wa darasa tu kama kawaida. Lakini nilivyokuwa nikiendelea, nimekuwa nikiendelea na maisha ya uongozi, nilikuwa mwenyekiti wa elimu ya kujitegemea shuleni pale shule ya msingi nilipokuwa nikisomea, lakini nilikuwa kiongozi pia pale shuleni. Nimekuja sekondari nimekuwa kiongozi nikiwa kaka mkuu shule ya sekondari Mhange, lakini kidato cha 5 na cha 6 nilikuwa kaka mkuu pia pale. Lakini chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka huu ambapo ndio nilikuwa na expect kufanya kitu ambacho nilikuwa natamani kukiishi pia, nikajikuta ratiba zimebanana. Muda tunachukua fomu huku chuo kikuu cha Dar es Salaam ndio muda Tulikuwa tunachukua fomu kule, ikabidi nifanye maamuzi ya aina moja kwa sababu mshika mawili moja umponyoka. Kwa nikaamua jambo moja kwamba naenda jimboni kwa sababu kuna kitu nahitaji kule jimboni kiweze kufanyika ambacho kwa baadaye tutakuja kuongelea.
Moja kati ya maswali ambayo mimi nimejiuliza baada ya kusikia na kuplani kwamba leo nitakuwa nawe ni kuuliza kuhusiana na hili. Siasa ya Tanzania kwa sasa hivi imekuwa ni siasa, kila mtu anadefine kwa upande wake. Sasa kabla tujaingia ndani sana kuzungumzia safari yako ya siasa, mimi ningependa kwanza uidescribe hii siasa ya Tanzania kwa maono yako sasa hivi. Siasa ya Tanzania imefikia katika kiwango gani? Au unaiweza kuidefine kama siasa namna gani?
Siasa za Tanzania sasa hivi ziko katika mfumo tunaita scientific politics. Yaani siasa za kisayansi ambazo zinaongozwa na matendo sana kuliko maneno. Ni siasa ambazo kwa Tanzania tunaamini katika sera ya ujamaa na kujitegemea, tukifuata mwongozo wa United Soviet ambazo ni nchi zile za kijamaa kama Urusi, China, kama sera pia ya Chama cha Mapinduzi inavyotuongoza kuamini katika ujamaa. Lakini sana sana tumejikuta tukiwa katika sayansi ambazo ni tofauti na zile za kiutopia, ni kwa maana kwamba za kuota usiku na mchana kwamba nitafanya kitu fulani. Lakini sasa siasa za Tanzania na kuja kuzielewa kwamba sasa hivi siasa ambazo ni za kisayansi. Tunaenda tunaongea kitu tunahitaji vitendo, tunaongea kitu tunahitaji vitendo. Hivyo ndo tunavyoishi sasa siasa za Tanzania kwa sasa.
Okay, tubaki hapo hapo kwenye siasa. Bwana Justin, wewe ni kijana ambaye umeamua kufanya siasa. Changamoto kama kijana ambazo unakutana nazo kwenye nafasi mbalimbali, wazee bado wapo wanahitaji. Tumeona Bwana Wasira alisema kwamba yeye anataka kurudi kuchukua jimbo lake la Musoma kule. Lakini pia bado tunaona wazee wetu wanaendelea kuchukua fomu na kugombea na bado wanahitaji kushika nafasi hizi. Ili hali serikali ya awamu ya tano imeamua kuwapa fursa vijana. Kwako wewe unaona ni sawa sasa kwamba wazee wapumzike, vijana mpewe nafasi?
Nitakujibu kwa mstakabali wa hoja ambazo zimekuwa zikiishi kila siku. Toka tukiwa bado wadogo, tukiwa wachanga sana, tulikuwa tunaambiwa mtoto ni taifa la kesho. Sasa kesho ambayo nilikuwa nikiambiwa mimi ndio leo hii. Haijalishi nani anainuka, nani anasimama kuja kuchukua nafasi hizi, lakini kwa vyovyote vile tunapaswa kusimama thabiti kuweza kuzipambania nafasi zile ambazo mababu na mababu walikuwa wakituelekeza kwamba kijana, mtoto ni taifa la kesho. Sasa ndio leo tumekuja kuanza kuamua, na wazee watakuwa wakija kupambana, lakini ifike wakati watambue kwamba na sisi vijana sasa tulikuwa tukiambiwa na wazee hao hao kwamba tutakuja kuwasaidia kesho. Ni muda sasa wa kuweza kutupokea, tuweze kusaidizana katika majukumu mbalimbali, na wao sasa watuachie wabaki wakitushauri. Tunaweza tukaelekezana mambo mengi sana, lakini kijana ni mtu ambaye bado ana nguvu kubwa ya kutosha ya kuweza kuipambania taifa, iwe usiku na mchana. Anaweza akasimama akaagizwa sehemu yoyote akalipambania taifa kwa nguvu yake yote, ili mradi tu aongozwe na uzalendo kutoka katika nafsi yake.
Okay. Tubaki kwenye masuala yako ya kitaaluma. Wewe ni mwanafunzi bado unasoma, lakini pia umeamua kufanya siasa. Unawezaje kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja? Yaani umepanga vipi ratiba yako shule na siasa?
Kiufupi, mimi kwa upande wangu naamini katika kuziishi ndoto zangu hakuna kikwazo chochote kinachoweza kusimama kikikubali katika maisha yangu. Hivyo ndoto za masomo zinaendelea kama kawaida na huku naendelea kama kawaida, kwa sababu kuna muda nitakuwa na masomo. Jumatatu na ratiba yangu kuanzia saa 4 hadi saa 7 na changu darasani, lakini muda unaosalia lazima niende sasa kupambania kile ambacho nafsi yangu inanisuta kuweza kukifanya. Ndio maana nilikuwa nikifanya hivyo, huwa naangalia muda ambao nakuwa huru huku, siku ambao nakuwa huru naingia kwenye kipengele kingine, nikibana na ratiba nyingine naingia huku, lakini vyote kwa pamoja nataka nivifanye kwa sababu ni vitu ambavyo nawiwa kuvifanya nao. Tusisubiri kesho ili hali leo inawezekana. Ngoja ngoja yaumiza matumbo na mtegemea cha ndugu yako mfalme maskini. Natupasa kuweza kusimama leo hii tuweze kumiliki kile ambacho nafsi zetu zinacho.
Okay, turudi hapo kwenye taaluma yako na siasa zako. Mimi ningependa kufahamu kitu kimoja. Jamii yako inayokuzunguka inaamini kwamba wewe ni mtu sahihi ambaye unaweza ukawaongoza kisiasa? Familia, kuanzia kwenye familia ni baba, mama, dada, kaka, marafiki zako, jamaa zako, wanakuamini katika siasa au ulijiamua tu mwenyewe kwamba ulijihisi kwamba mimi naweza, ngoja nikafanye siasa?
Binafsi niweze kukwambia, kwenye siasa lazima uwe na vitu kadhaa. Moja, lazima ujue kuwekeza katika watu. Hivyo kwa watu mimi naamini nimeshawekeza sana vya kutosha, na watu wananifahamu na wananikubali. Kwa mtazamo wa nje, yani umbo la sanaa kwa nje linavyoonekana, basi watu wananipokea Hoja, sera na mitazamo nilionayo kwa wema kabisa na kwa utayari kabisa, na wako tayari kushirikiana na mimi, ndio maana unaona niko hivi. Lakini cha pili, kabla hujaingia lazima upime naingia katika hali gani. Je, nikienda naenda kupoteza muda wangu au nini? Ukishafikiria hivyo ndivyo unapokuja sasa, ndipo unapokuja kupima uwezo wako. Kwa hiyo binafsi ni kujibu swali lako kwamba kweli watu wako tayari kushirikiana na mimi na wanashirikiana na mimi, na ndio maana katika kipindi hiki nimeweza kushirikiana nao sana. Katika jimbo letu tuna kata 60, tuna kata 13, vijiji 60, no, matawi 60. Katika matawi yote wananifahamu, nafika, wananielewa vizuri na tunaongea. Cha msingi ujue kuwekeza katika watu, hicho ndio kitu cha muhimu katika mambo ya siasa.
Turudi kwenye jambo ambalo leo limefanya tukutane hapa, jambo kubwa kabisa, jambo la kuthubutu. Mimi kama kijana mwenzenu nimeona nikupongeze, na pia ni liwe fursa kwa vijana wengine ambao wana nia ya kufanya vitu vikubwa, wasikatishwe na tamaa na kitu chochote. Umetia nia katika jimbo kubwa kule, si ndio? Hii kitu ndio imetufanya tukutane hapa. Mimi ningependa kufahamu nani alikupa wazo la kukutia nia katika jimbo hili?
Binafsi wazo hili lilinijia muda mrefu sana, halijaja leo hii, hakuna aliyenitengeneza kwamba niende kugombea, lakini nafsi iliniambia kwamba ninaweza nikafanya kitu. Nikawa nazidi kuishi katika maisha yale, nikiongezea na ule ujuzi wa kiuongozi uongozi pale shuleni na katika jamii, ushirikiano wa jamii katika matukio mbalimbali, nafsi ikawa inanizidi kunisuta. Lakini nakumbuka mwaka 2016 nikiwa kidato cha 5 nilikuwa kaka shule ya sekondari Nyarubanda mwaka huo. Nilikaa nikatulia, lakini mwisho wa siku nafsi ikawa inaniambia mwaka 2020 kama uzima utakuwepo na uwezo wa kuchukua ile fomu ambayo ina gharama zake kiasi nitakuwa nao, basi mimi nitaenda kuchukua fomu ile. Kwa hiyo nikawa naendelea kuishi hiyo ndoto, na kwa sababu malengo hayo nilikuwa nimekwisha yaweka, hayakuja kwamba nimetengenezwa na mtu, basi niliendelea kusimama na kuzijenga ndoto zangu na nikawa nazidi kuweka vipaumbele, nikawa nazidi kuweka mbinu wezeshi, na hatimaye mwaka 2020 mwezi wa 7 hii ilivyofika, basi ndio hivyo mmeniona nimeweza kutokezea na nimeweza kusimama kweli